Nani adui wa binadamu? Hivi ni nani anayetaka kuwagombanisha binadamu? Kwani vurugu zote zinazotokea leo au zilizotokea miaka ya nyuma, ujue yupo mtu au yupo msababishaji wa yote. Hivyo jukumu letu sisi ni kukupa taarifa na kukupenyezea maarifa. Pia hivi ni nini chanzo na ni nani adui wa mataifa haya kati ya Marekani na Urusi? Pia nini chanzo cha mzozo wa Iran na Israel? Pia nini sababu mpaka mataifa haya muda mwingi yanaviziana? Kwa hiyo tutaangalia ugomvi wa Iran na Israeli, nani mgombanishi wa mataifa haya? Pia ni kitu gani kilichosababisha uhasama huu kati ya mataifa hayo hadi leo? Marekani, Israeli, Uingereza ni ndugu kijamii, japo taifa la Marekani na Israeli, mataifa haya mawili hayana miaka mingi katika historia ya dunia kama ilivyokuwa kwa Itali, Hispania, Ujerumani, Ufaransa na Uingereza. Hawa wana historia ndefu. Lakini watu wa mataifa haya mawili, yani Marekani na Israeli, historia yao ni kubwa, yani historia yao ina miaka mingi. Kwani wazungu waliokuwepo katika taifa la Marekani ni wakimbizi au wavamizi kutoka Uingereza. Hivyo hapo Marekani walizikuta jamii za watu zikiishi katika maeneo yao. Hivyo hivyo ndivyo walivyofanya katika mataifa mengine. Pia watu waliokuwepo katika taifa la Israeli ni watu kutoka Uingereza, Marekani, Urusi na sehemu nyingine. Hivyo Marekani na Uingereza kuna Mayahudi wengi, kwani mataifa haya ni kitu kimoja. Pia Urusi, Iran pamoja na China, mataifa haya matatu yana miaka mingi katika historia ya dunia. Pia watu wa mataifa haya matatu wana historia kubwa, yani historia yao ina miaka mingi. Hivyo napenda ufuatilie vizuri taarifa hii ili uweze kuelewa wapi maisha binadamu yalianza, pia ufahamu kama watu ndio walikuwa wanafuata makazi hadi kuenea kila sehemu iliyofaa kuishi watu, basi watu walifika. Pia tambua kama kuna nchi zilikuwa ni za mwisho kufikiwa na watu, kwani zamani kutokana na umbali wa maeneo ilikuwa ngumu kutoka katika sehemu ambazo maisha ya watu yapo hadi kufika maeneo hayo. Maisha binadamu yalianzia Mashariki ya Kati hadi kufika maeneo hayo. Maisha ya binadamu yalianzia Mashariki ya Kati. Hivyo kipindi watu wanaanza kujigawa kimatabaka kutokana na tofauti zao hadi kuenea au kwenda katika sehemu zinazofanana na wao, basi ilikuwa wanajigawa mafungu mafungu, huku wengine wakiishia njiani, huku wengine wakizidi kusogea. Kwa mfano, taifa la Marekani, ili utoke Mashariki ya Kati ni ngumu kwa miaka hiyo kufika Marekani. Hivyo watu walitoka Mashariki ya Kati wakasogea kwenda maeneo ya karibu. Baada ya muda wengine wanasogea kwenda katika sehemu walizokusudia kwenda. Na kwa nini kuna mahusiano kati ya Urusi, Iran pamoja na China, huku kukiwa na mahusiano kati ya Marekani, Israeli pamoja na Uingereza? Hapa tukirudi nyuma kidogo ya historia, ni lazima tutafute kitu kama hichi, yani asili za Waajemi na Warumi. Warumi au Waroma ni ngome ya kifalme na muunganiko wa nguvu kubwa ya nchi za Ulaya Magharibi zikifuata imani ya Kikristo. Ufalme huu ulipatikana baada ya vita vya kupigania kuenea kwa imani za Kikristo. Waroma walipatikana baada ya kuja hadi kuondoka Isa mtoto wa Mariam, kisha baadaye jamii hii ya Kirumi ikawa ipo chini ya jamii ya Kiyahudi na walikuwa na tamaduni zao. Tamaduni hizi zilikuwa zikiogopwa, kwani zilionekana mbaya na zilikuwa hazitakiwi katika maeneo ya Wafursi, yani Waajemi, na katika maeneo ya Hijaz, yani maeneo ya Waarabu. Na wafuasi wa Waajemi ni mkusanyiko wa watu kutokea Ulaya Mashariki, pia ni ngome ya kifalme ikiwa na tamaduni zake tofauti na tamaduni za Warumi. Hivi leo Wafursi wanafahamika kama taifa la Iran, kwani Iran ni nchi ipo katika Mashariki ya Kati ikizungukwa na nchi hizi za Kiarabu. 1. Saudi Arabia na majirani zake. 2. Bahrain. 3. Qatar. 4. Oman. 5. Yemen. Huku upande wa juu kukiwa na mataifa haya: Palestina, Syria na Iraq. Kipindi hicho hakuna taifa la Israeli, lakini kuna koo na damu ya wana wa Israeli, yani watoto wa mzee Yakub, mtoto wa Isaac, mtoto wa Abraham na mtoto wa Azar. Ibrahim ni nabii wa tano kutokea zama za Adam hadi kuzaliwa yeye Adam. Pili, Idrisa, na kipindi cha nabii Idrisa ndio kipindi kilichokuwa au ndio kipindi kilichopatikana maendeleo mengi ya kijamii hadi kufikia kipindi cha Nuhu. Tatu, Nuhu. Kutoka kwa Adam hadi kufikia kipindi cha Nuhu zilipita karne 20. Na kipindi cha Nuhu ndio kipindi kilichokuja na kuzidisha maendeleo ya kijamii.
kama vile majahazi, ili binadamu waweze kuleta maendeleo ya kijamii na kubadilishana bidhaa na kuweza kuhama kwenda maeneo tofauti. Na jahazi la kwanza lilipatikana baada ya Nuhu kufundishwa na mfalme wa mbinguni pale kilipofika kipindi cha kuadhibiwa watu wake baada ya watu wake kumkataa Nuhu. Nuhu aliishi miaka 1000. 4. Swalehe. 5. Hudi. Jamii hii ilipatikana katika maeneo ya Ahkafi. Kipindi hiki walipatikana watu wenye miili mikubwa, wakawa wanaamini wao ndio miungu na hakuna chochote kinachoweza kuwazidi wao nguvu. 6. Ibrahim. Ibrahim maisha yake alianza Misri na alizaliwa Misri, kisha baadaye akahamia Palestina na akakutana na mfalme aliyekuwa na nguvu kubwa. Watu wa history wanasema alikuwa anaitwa Namrud. Ibrahim na yeye akazaa watoto wawili. Pia inasemekana zaidi ya watoto wawili, lakini waliokuwa maarufu ni watoto Isihaka na Ismail. Isaac au Isihaka, yeye aliishi katika miji ya Shamu, yaani Palestina, Syria, Iraq. Kisha akaja akamzaa Yakub au Yakobo, na Yakubu yeye pia akazaa watoto akiwepo Yusuf na ndugu zake, na hapo ndipo kikapatikana kizazi cha wana wa Israeli. Kisha baadaye akaja kuzaliwa Musa na ndugu yake Haruna, na wakati huu wa Musa ndio akapatikana Mayahudi. Kipindi Waisraeli wanahama kutoka utumwani kuwa kama mateka wa Farao au Firauni katika nchi ya Misri. Kwa hiyo wakaanza safari ya kwenda katika miji ya Sham huko Palestina. Kipindi hicho ndiyo ikapatikana jina la Yahudi au Judaism, yani Mayahudi. Kisha baadaye akazaliwa Daudi na yeye akamzaa Suleiman. Yahudi au Judaism au Mayahudi ilikuwa na maana mbili. Moja, maana ya Yahudi ni kurudi, yani kumrudia Mungu baada ya kukosea walipokuwa safarini na kumsaliti Musa alipoitwa katika siku 40 kwenda kuchukua Torati. Huku wao nyuma ya safari ya Musa wakaabudu ng'ombe baada ya kuvuka bahari ya Red Sea. Mbili, Yahudi ina maana ya kurudi, yani kurudi kwao kwa baba zao Yakub na Isaac na Ibrahim au katika miji ya Sham. Kipindi hicho baada ya kufika Sham ndio wakaanza kuitwa Mayahudi, kwa maana wao ni wageni kutoka Misri. Hawakuitwa Mayahudi kama dini yao, hapana. Kisha zikapita siku na ikapita miaka mingi sana, wakaanza kujiona wao ni watu bora kuliko wengine. Kwani mfalme wa mbinguni aliwaambia, mimi nimewachagua nyinyi ili muwe mfano ulimwenguni. Hapo wakawa wanasubiri ujio wa uzao wa mtume au nabii Isa, lakini baada ya kuzaliwa majibu yao yakawa hapana, hatukutaki, hatukubali wewe uwe mtume au nabii wetu, kwani sisi ni kizazi cha Mayahudi, kizazi bora. Mayahudi waliamini na walimtuhumu na kumkashifu Isa, wakimwambia wewe huna baba, wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Wakapanga kumuua Isa na mama yake, lakini hawakufanikiwa. Isa na mama yake walipokimbia kwenda kujificha katika maeneo ya Sinai, katika mpaka wa Palestina na Misri. Kisha baadaye Isa na mama yake wakarudi Palestina, lakini msimamo wa Mayahudi bado ulikuwa pale pale, kumuua Isa, hadi ilipofika wakati Isa mtoto wa Mariam akapandishwa mbinguni. Kuanzia hapo watu wakawa wanamsubiri arudi. Kwa hiyo kwa hesabu na idadi ya siku aliyozaliwa Isa hadi leo ni karne 21, sawa na miaka 2023. Mwishoni wa kizazi cha unabii katika koo hii ya Israeli ni kuzaliwa mtoto wa Mariam, Isa. Kipindi hichi wakapatikana manaswara, yani watu watakaomlinda na kumnusuru Isa na mama yake. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa na watoto wawili katika miji ya Sham. Tukija kwa mtoto wake mwingine ni huyo wa Hijaz, yani Maaka. Ismail yeye ni mtoto wa Ibrahim, alizaliwa Sham, lakini baadaye akapelekwa katika maeneo ya Hijaz, Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait, Qatar. Ismail kazaliwa katika kijiji cha Maka, na hapa ikaja kupatikana koo ya Mukraish na kuzaliwa Mtume Muhammad. Muhammad yeye alikutana na mzozo huu. Kuna watu wakimwamini Isa katika maeneo manne. Moja, Isa au Yesu ni mwana wa Mungu na yeye pia ni Mungu. Mbili, Isa ndiyo Mungu mwenyewe isipokuwa kaja kwa maumbile ya kibinadamu ili azungumze na binadamu. Tatu, Isa ni mtoto wa Mungu lakini yeye siyo Mungu. Nne, Isa siyo Mungu, ni mtume isipokuwa amepewa uwezo wa Mungu kama mtihani. Je, watu watamkubali yeye na kumwona kama Mungu au yeye amekuja kumtangaza Mungu na uwezo wake? Pia kaja ili awarudishe watu katika asili yao walipotoka wao ni kitu kimoja, lakini Mayahudi wakakataa kwa kiburi.
Hivyo kipindi Muhammad anatanua Uislamu ili uene nje ya Hijaz hadi kufikia sehemu nyingine, lakini aliwahi kufa akiwa huku hajawaingiza Waislamu katika sehemu kuu mbili. Moja, ndani ya Mashariki ya Kati kama kijiji cha Madina, Yemen, Oman na kutanuka maeneo mengine. Mbili, Afrika katika maeneo ya Ethiopia, Misri na maeneo mengine. Muhammad akafariki, Uislamu ukawa upo chini ya ukhalufa, chini ya Abu Bakar, Omar, Othman na Ali. Omar yeye akautanua Uislamu hadi katika maeneo ya miji ya Sham, yani Iraq, Palestina, Syria. Kipindi hicho ni Damaska. Na hapo Omar akakutana na Mayahudi, wakapigana vita, Waislamu wakawashinda Mayahudi, wakaondoka kwenda mashariki ya Italy katika mji wa Levant. Kama ilivyokuja katika kitabu cha Waislamu sura ya 30 aya ya kwanza hadi ya 4, walipigwa Waroma na kuzidiwa katika ardhi ndogo katika mji Levant, na wao baada ya kupigwa watakuja kushinda katika idadi ya miaka mingi. Unaposikia Roma ni muungano wa mataifa hayo. Moja, Italy, kipindi hicho ndio baba lao. Mbili, Uingereza. Tatu, Ujerumani. Nne, Ufaransa na tano ni Hispania. Mayahudi wakakimbilia maeneo ya Ulaya Magharibi, Hispania, Ufaransa, Ujerumani, Uingereza hapo kabla ya muungano wa UK, huku Mayahudi wengine wakikimbilia Ulaya Mashariki, Slovakia, Romania, Ukraine ya Urusi kipindi hicho. Kipindi hicho Omar anatanua Uislamu katika mji mkuu wa Levante. Hapo mji huo ulikuwa upo chini ya Italy, na mji huu Levante katika ramani ya leo ni mashariki ya Italia. Hapa Omar akatengeneza maadui, kwani bendera ya Waislamu ilikuwa imebeba jina la Islam, yani usalama, ikiwa na maana ya kusalenda, kujisalimisha kwa Allah. Ikiwa sababu ya Mayahudi wa Roma na Waajemi, yani Wafursi, kuungana ili kuangamiza Uislamu, wakaungana wakasuka mipango ili kumzuia Omar asizidi kutanua hadi kuingia katika maeneo yao. Kipindi hicho tayari Omar kashachukua Uturuki na baadhi ya maeneo ya Hispania. Ndio muungano wa Warumi na Wafursi wakapanga kifo cha Omar kwa kutengeneza watu na wataalam. Omar akafa msikitini. Waislamu hawajakaa sana, anakufa Othman, kisha anakuja Ali. Kipindi cha Ali vikaja vita vya wenyewe kwa wenyewe, nguvu ya Uislamu ikaanza kuzoofika hadi kumalizika. Kisha Warumi au Waroma wakaja na mbinu ya kudondosha dola ya Kiislamu. Kipindi hicho Warumi wakaanza kuchochea na kupandikiza watu vibaraka katika tawala hizi. Wa kwanza Abasia, wa pili Othmania, wa tatu Omawia. Warumi wakafanikiwa, kisha wakaweka ufalme huu wa leo, yani falme za Kiarabu, wakiwa vibaraka wao. Nchi za Hijaz zikafa, zikaja tawala za kifalme kama vile Saudia na nchi nyingine, huku Waajemi yani Iran wakabaki katika tamaduni zao. Baada ya miaka kupita hadi kufikia karne ya 20, wazungu wakaja kupigana vita vya wenyewe kwa wenyewe katika miaka 1914 hadi 1918, pia katika miaka ya 1940 hadi 1945, vilivyosababishwa na maendeleo ya teknolojia na mivutano ya kisiasa. Baada ya wazungu wakapanga kuwarudisha Mayahudi kwao. Hapa vikapatikana vita vya Waarabu na Mayahudi, kwani Wasayuni wanaamini Jerusalem ni kwao. Wakapigana vita na Waarabu katika miaka ya 1943 hadi 1946. Kisha wazungu wakaunda taifa la Israeli na wakapandikiza baadhi ya wazungu wenzao ili kudhibiti Mashariki ya Kati. Hivyo Mayahudi wa leo wapo wenye damu ya Kiyahudi, na hawa ndio kikundi cha siri duniani kote, na wapo waliotengenezwa ili wawatumie katika ujasusi katika mataifa mengine. Mayahudi walichanganyika na mataifa mengine. Hivyo leo Mayahudi kama watarudi, basi ujue wanarudi kwao. Tunaposema Waajemi, maana yake ni jamii isiyokuwa ya Kiarabu na haizungumzi Kiarabu. Yaani ni watu wametoka katika mataifa yao wakaja kuweka makazi Iran, baada ya watu kuchanganyikana kwa ndoa au kuoana. Kipindi hicho ndiyo dunia inatanuka kidogo kidogo. Kwa hiyo watu kutoka Ulaya Mashariki walikuwa wengi katika maeneo hayo. Tuangalie Waajemi na Warumi. Hivyo basi ni wakina nani na ni watu gani wanaoitwa majina haya? Pia inabidi kufahamu Waroma na Waajemi ndio chanzo au ndio mwanzo wa kupatikana tofauti za itikadi za kisiasa na tamaduni za watu wa Ulaya Magharibi na Ulaya Mashariki. Nini chanzo cha Ulaya Mashariki na Ulaya Magharibi? Binadamu waliikuta dunia ikiwa ipo katika mgawanyiko wa pande nne. Moja, mashariki; mbili, magharibi; tatu, kusini; nne, kaskazini.
Kwa hiyo watu zamani walikuwa wakizingatia sana pande kuu za dunia hata katika safari zao. Kwa mfano, kitabu cha Waislamu Quran sura ya 18 aya ya 83. Baada ya Mayahudi kumuuliza Muhammad, akasema Allah, Muhammad, wanakuuliza kuhusu Dhulkarnain, waambie nitawaambia stori yake. Mimi Allah nimempa nguvu na nimemwezesha katika ardhi na nimempa kila kitu. Yeye akawa anazifuata sababu mpaka alipofika magharibi mwa jua, basi aliliona jua linazama katika bahari inayoitwa bahari yenye joto, na akakutana na jamii ya watu. Bahari hiyo kwa wakati huo ilikuwa inaitwa bahari yenye moto au yenye joto. Inavyosemekana leo ndio hii wazungu wanaita Black Sea, lakini sio kweli, kwani bahari ya joto ipo magharibi, lakini bahari ya Black Sea ipo mashariki, na Black Sea ipo mashariki katika mipaka ya Urusi na Ukraine. Lakini kama itawezekana kuwa Black Sea ndiyo hiyo hiyo bahari ya joto, basi tambua hilo ni fumbo limefumbwa, likiwa na maana kama dunia ikisikia vita kutokea bahari nyeusi au bahari ya joto, basi tukio hilo litabeba ujumbe, harufu ya damu, yani ndiyo itakuwa mwisho wa tawala zote mashariki mwa dunia na magharibi. Allah akasema, tukamwambia, ewe Dhulkarnain, unaweza ukawapa adhabu watu hao na unaweza ukawafanyia mambo mazuri, yani kama vile kuwafundisha ustaarabu, imani na huruma. Akasema Allah kunukuu maneno ya Dhulkarnain. Dhulkarnain akawaambia wale watu, yeyote atakayedhulumu baada ya kufundishwa ustaarabu, upole, huruma na imani, basi tutamwadhibu, kisha atarudishwa kwa mlezi wake wa mbinguni na atamwadhibu adhabu kali. Ama mtu atakayeamini ufalme wa mbinguni na akawa anafanya vizuri, basi mtu huyo ana malipo ya siku ya mwisho, na tukiongea naye tutamuamrisha afanye mambo mepesi. Je, hawa walikuwa watu gani mpaka wafundishwe, na kama watakataa na kuleta jeuri waadhibiwe? Kisha akawa anafuata sababu, yaani sababu za safari haijulikani ni njia gani alikuwa akiitumia katika safari yake hadi kufikia maeneo hayo, kisha akaondoka hadi akafika mashariki mwa jua, akakutana na jua likichomoza katika jamii ya watu. Bado hatujawapa utaratibu wa kuvaa nguo. Yaani Dhulkarnain amewakuta watu wanaishi uchi, ikiwa na maana utaratibu wa nguo hawaujui. Je, ni watu gani hawa? Haijulikani. Lakini Dhulkarnain akazidi kusafiri hadi akafika katika maeneo, akakutana na ngome mbili, yaani vizuizi, na akakuta na ngome mbili zikiwazunguka na kuwalinda jamii ya watu, hawezi kufahamiana nao wakiongea, yaani hawaelewani. Wakasema wale watu kumwambia Dhulkarnain, ewe Dhulkarnain, hakika ya kabila la Yaajuja na Maajuja wanafanya uharibifu. Je, tukulipe ili utuwekee uzio kizuizi? Akasema Dhulkarnain, uwezo niliopewa na mfalme wa mbinguni ni imara, kwa hiyo itabidi mnisaidie kwa nguvu moja ili niwaekee kizuizi msifikiwe na watu hao. Akasema Dhulkarnain, nileteeni mapande makubwa ya vyuma tuvinyanyue usawa wa miili miwili, kisha tuviyeyushe mpaka vitakavyowaka kuwa kama moto. Nileteeni vipande vya shaba niviyeyushe, kisha nichanganye na chuma. Basi Yaajuja na Maajuja watoweza kuchomoza juu yake wala kutoboa. Akasema Dhulkarnain baada ya kutengeneza ukuta huo, hii ni huruma ya Allah. Basi itakapokuja ahadi ya Allah, ahadi ya siku ya mwisho, atauvunja ukuta huo, na ahadi hiyo ni kweli. Pia fahamu kama Yaajuja na Maajuja watatoka, basi watakuwa wengi kuliko binadamu wa kawaida. Pia kijiografia ya watu hao imewafanya wawe na roho ngumu na tabia mbaya kutokana na jiografia yao. Wapo wapi haijulikani. Dhulkarnain, baadhi ya wanahistoria wanasema jina lake asili ni Askandar au Askandaria. Kama itakuwa jina lake la Askandaria, ina maana maeneo hayo yamefichwa Ulaya Mashariki, kwani jina hilo linatumika katika maeneo ya Ulaya Mashariki, Russia, Ugiriki, Slovakia, Ukraine na mataifa mengine. Lakini pia haijulikani Dhulkarnain alikuwa katika wakati gani na nchi gani. Wapo wanaosema alikuwa mwishoni mwa Nabii Isa, wengine wanasema yeye ndiyo Suleiman. Tunaanza na Roma au Warumi. Baadhi ya vitabu vya kihistoria vinarejelea neno Warumi kwa ukoo wa Al-Asfar, jamii ya wanadamu kutoka kwa kizazi cha Al-Ais bin Isaac bin Abraham. Lakini tafsiri ya watu Warumi au watu wa Kirumi Hivyo jina hilo la Rumi au Roma linajumuisha kundi la watu ambao wana sifa au tabia fulani mahususi. Wanarithi utamaduni kutoka kwa baba zao na babu zao ambao ni tofauti na utamaduni wa Waajemi na Waarabu. Warumi wanajulikana kwa ngozi yao nyeupe na kwa Ukristo katika madhehebu yake mbalimbali kama vile Wakatoliki, wa Orthodox na Waprotestanti. Neno Rumi lilipata umaarufu na kuitwa dola ya Kirumi ya Mashariki ya Italia au Byzantium, na mji mkuu wake ni Constantinople katika kipindi cha Heraclius. Huyu ni mfalme aliyechukua katika zama za unabii, na dola hili lilitawala Misri na Levante kabla Waislamu kuiteka. Na Warumi waliwakilisha himaya ya Rome katika Ulaya Magharibi ambayo ni Italia ya sasa. Heraclius aliyezaliwa karibu miaka ya 575 Kapadokia, alikufa Februari 11, 641 katika mji wa Constantinople. Alikuwa mfalme wa Roma ya Mashariki kuanzia mwaka 610 hadi 641, ambaye alipanga upya na kuimarisha utawala wa kifalme na majeshi ya kifalme. Lakini hata hivyo alipoteza Syria, Palestina, Misri na Mesopotamia ya Byzantine kwa Waislamu wa Kiarabu. Himaya hii ya utawala hii ya Kirumi iliundwa na mchanganyiko kutoka makabila tofauti wakiwemo wa Armenia, wa Slavs, Wajerumani na wengineo. Lakini waliungana katika mshikamano wa Ukristo na dola ya Kirumi ilikuwa ni adui wa Uislamu. Hivyo vikatokea vita kati ya dola ya Kirumi na Waislamu hadi Waislamu wakashinda na kuanzishwa dola yake ya kwanza ya Kiislamu huko Madina kwa watu wa Hijaz. Na Uislamu ulianza kuenea hadi Misri, Levante, na neno Levante katika ramani ya leo ni mashariki ya Italia. Kwa hiyo Uajemi ilitekwa wakati wa utawala wa Omar ibn al-Khattab. Baada ya hapo Sultani wa Ottoman Muhammad al-Fateh aliweza kuikomboa Constantinople kutoka kwa Warumi na kuiteka ikawa chini ya Waislamu. Uajemi ilijulikana kwa jina hili hadi miaka 1935 BK, wakati Shah Reza Pahlavi alipoamua kubadili jina lake na kuwa ufalme wa Iran. Uajemi ni jina la kale la dola ya Iran na linajumuisha sifa zake zote za kijiografia na mazingira yake ya kiuchumi na kijamii. Asili ya Uajemi inarejea kwa wahamiaji waliozungumza lugha ya Kiiran na walifika katika nchi zao za Asia na katika mwaka wa 1500 KK kwenye nyanda za juu za Iran, na baada ya kufika katika maeneo hayo walichanganyika na watu waliopatikana katika maeneo hayo. Waliishi hapo hadi kufikia hatua ya kubadilisha jina la Uajemi. Uajemi ilijulikana kwa jina hili hadi miaka 1935 BK, wakati Shah Reza Pahlavi alipoamua kubadili jina lake na kuwa ufalme wa Iran. Kumbuka chimbuko la neno Iran limetoholewa kutoka kwa Aryan, jamaa wa Aryan waliofika katika upande wa magharibi wa Uajemi karibu na mwaka wa 2000 BC, sanjari na kipindi cha utawala wa Waashuri ambao walichangia kuanzishwa kwa Uajemi, ufalme huo. Pia hata katika maisha leo utaona mtoto wa kifalme wa Uingereza Prince Harry ameoa mwanamke wa Kimarekani Meghan baada ya kuolewa na Prince Harry mwaka 2018. Japo ndoa hiyo ilitengwa na baadhi ya Waingereza. Hii ni baada ya Uingereza kuona haiwezekani mtoto wa familia ya kifalme kuoa katika taifa lililokuwa chini ya Uingereza. Yaani mtoto wa kifalme ameoa mtumwa wa taifa hilo, kisha ni mtu mweusi. Urusi, Iran na China ni ndugu wa kijiografia na kihistoria, pia ni ndugu wa kimkakati. Kwa mfano, Iran ni taifa lina miaka mingi. Pia Marekani, Israeli na Uingereza ni ndugu wa kijiografia na kihistoria, pia ni ndugu wa kimkakati. Hivyo mataifa haya Shetani aliwawezesha na kuwapa uwezo mkubwa wa kutengeneza silaha za maangamizi, huku akivuta muda ili wakati wa maangamizi ufike wapigane. Kwa hiyo kawatengenezea migogoro pia, huku akiwagombanisha. Pia tambua kama Marekani na Urusi watapigana, basi dunia nzima itapigana. Pia kama Iran na Israel watapigana, basi dunia nzima itapigana. Yaani vita vitakuwa waliokuwemo na wasiokuwemo. Hivyo adui mkubwa wa haya yote ni itikadi za kisiasa zilizopandikizwa kwa mataifa haya mawili, yaani Urusi ambayo kipindi hicho ilitambulika kama Sovieti, wao walikuwa waumini wa communism, huku Marekani ikiwaona Sovieti wana itikadi mbaya, hivyo Marekani wakaja na itikadi za kapitalism. Na itikadi zote mbili zilisukwa miaka mingi, huku ikisubiriwa muda tu ili mataifa haya yashindane kinguvu, huku kilele cha ushindani huo iwe ni makabiliano ya silaha, yani vita. Hivyo dunia itahitimishwa na vita vya binadamu wenyewe kwa wenyewe. Pia hata ukiulizwa ni nani msuka mipango hii yote, jibu ni Shetani. Kwa hiyo binadamu atakapopigana vita na kupasuana wenyewe kwa wenyewe, jibu litakuwa hivi: aibu kwa mfalme aliyowatengeneza binadamu. Hivyo kwa akili ya Shetani, yeye ataona ametimiza jukumu lake na Amevunja heshima ya mfalme wa mbinguni na atakuwa amepata sifa kwa wafuasi wake. Na kauli ya Mungu itakuwa imekamilika na imethibitishia ulimwengu pale aliposema shetani ni adui wa binadamu. Kwani hivyo hivyo shetani pia atakuwa amethibitisha na kuhakikisha kauli yake aliposema mbele ya mfalme, nitakiangamiza kizazi cha Adam. Chanzo cha haya yote ni histori ndefu sana. Katika histori ya dunia, maisha yalianza na baba wa viumbe wenye asili ya udongo ambaye ni Adam, na baada ya hapo akapatikana mke wake katika ubavu wake wa kulia. Pia ni lazima tuulizane ili tuelewe asili ya Adam. Je, Adam alikuwa ni mtu mweusi au mtu mweupe? Hakuna ushahidi juu ya hili, lakini kinadharia tu inawezekana ikawa kama hivi. Tukija katika asili, tutaona Adam alikuwa ni mtu alitengenezwa kwa udongo. Lakini kama tutatizama historia, tutaona ujenzi wa kutengenezwa mtu wa kwanza, basi utaona alitengenezwa kwa mchanganyiko wa udongo mweupe na udongo mweusi. Pia msingi wa mwili wake ulikuwa umejengwa kwa udongo kutoka katika maeneo tofauti ya ardhi, ili iwe kama msingi wa binadamu, kama wao ni jengo moja au watu wote duniani wametoka katika nyumba moja. Hivyo matirio ya udongo wa Adam yalikuwa na mchanganyiko wa udongo tofauti, hivyo alikuwa akizaa watoto tofauti tofauti. Kisha kukaanza kupita muda, baada ya muda watoto wakaanza kuzagaana. Dunia ikaanza kutanuka kidogo kidogo, huku watu wakaanza kusambaa na kujitenga kimaeneo kutokana na matabaka yao. Yaani watu weusi walijiona wana maeneo yao, huku watu weupe wakijitenga kutokana na tofauti zao za nywele na muonekano kwenda katika maeneo yao. Hivyo mfalme wa mbinguni aliwataka watu waishi kwa umoja, kwa kutambuana na kufahamiana. Ushahidi wa hili kama alivyosema Allah katika kitabu cha Waislamu Quran, enyi watu, hakika yangu mimi nimewatengeneza kwa kuwatofautisha kwa sampuli mbili, sampuli ya kiume na ya kike, na nikawafanya kwa mataifa ili mfahamiane. Hakika ya mtu bora kwa Allah ni yule mwenye kumwogopa Allah, na hakika ya Allah ni mjuzi na ana taarifa ya mambo yote. Sura ya 49 aya ya 12. Huku akiwepo shetani bila ya mke, lakini baada ya muda shetani akatoa mayai katika paja lake la kushoto, kwani shetani kimaumbile yupo tofauti na binadamu. Shetani anataga na hawana hedhi, huku binadamu akiwa anazaa wakiwa na mfumo wa hedhi. Lakini kipindi hicho shetani alishapanga kumharibia Adam, kwani shetani aliamini Adam ndio sababu ya yeye kufukuzwa katika ufalme wa mbinguni. Hivyo shetani alipanga kama hivi: kama Adam alivyoniharibia mimi, na mimi shetani nitamharibia Adam, ili Adam afukuzwe mbinguni kama mimi nilivyofukuzwa mbinguni. Kwa sababu hiyo, kwa akili kubwa aliyokuwa nayo shetani, akataka ili wote wawili tufukuzwe mbinguni, yani asibaki mtu. Kisha shetani alisikika akisema kumwambia mfalme. Stori hii ipo kwenye kitabu cha Waislamu Quran sura ya 7 aya ya 16 na 17. Kwa vile ulivyonifanya mimi niwe mjinga, basi nina hakika nitakaa katika njia yako ya kweli, huku nikiwazuia kuingia katika dini ya kweli. Kisha nitawafuata mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao, na hautawakuta wengi wanakutangaza, yani kukujua na kukuamini. Zikapita karne 20, watu wote duniani walikuwa kitu kimoja, dini moja. Na tunaposema neno karne, kipindi hicho lilikuwa halina maana ya miaka 100, bali karne wakati huo ilikuwa ina maana ya generation, yani kizazi. Hivyo vilipita vizazi 20. Kwa mfano, wale wasiozaliwa wakati wa Rais Magufuli kipindi yupo hai, basi watu hao hawakuzaliwa katika karne ya Magufuli, yani wakati wa uzawa wa Magufuli. Kwa hiyo shetani alisuka mipango yake kidogo kidogo, huku akitofautisha mbinu zake katika kila kizazi. Pia anakuja kivingine kwa mujibu wa jiografia ya maisha ya watu. Pia anakuja na mikakati mipya na mifumo mipya kila baada ya miaka. Kipindi hicho kijiografia ya dunia, sehemu ndogo tu ndio ilitumika kama makazi, huku maisha yalianza katika maeneo yanayokubalika kilimo, yani maeneo mawili. Moja, nchi za Mashariki ya Kati, yani Middle East, ambapo A, Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Oman, Yemen, kipindi hicho zinaitwa nchi za Hijaz, kisha zikaitwa Ghuba ya Kiarabu. B, Iraq, Palestina, Syria, kipindi hicho iliitwa Dimashka, na kipindi hicho hizi zote ziliitwa nchi za Shaami. Na miji hii ndio miji ambayo mitume na manabii wengi walizaliwa hapo, kama vile mtoto wa Mariam, Nabii Suleiman, Nabii Musa na wengine. Pia katika kabila la Israeli lilipatikana hapo. Lakini mitume hawa harakati zao za kimkakati mara kwa mara walikuwa wanaingia Afrika katika nchi za Misri na jirani zake. C, Iran, wakati huo inaitwa Fursi, yani nchi ya Uajemi. D, India, Pakistan, Afghanistan, China, Korea, nchi hizo zinapakana na Urusi.
Hivyo watu walienea kidogo kidogo katika kila kona ya dunia. Kwa mfano, tuliposema watu walikuwa wakijigawa kimatabaka, tuangalie jina la Afrika lilitoka wapi? Asili ya jina hilo lilitoka Mashariki ya Kati katika nchi za Kiarabu, likitokana na neno Ifrak, yani farak au faraka, likiwa na maana watu au jamii ya watu wasiopenda kukaa pamoja. Hivyo jamii ya Waafrika au jamii ya Wafarka walikuwa na tabia kutengana, yani kila mtu anafanya mambo yake mwenyewe. Kama tulivyosema mwanzo, Mashariki ya Kati na Afrika ndio asili ya binadamu, yani ndio binadamu wa mwanzo kupatikana katika maisha. Kwa mujibu wa jiografia yao ya mazingira na urahisi wa maisha katika mazingira hayo. Kwa hiyo Afrika ndiyo chanzo cha maisha katika mipaka ya Somalia, Ethiopia na Sudan, Djibouti, huku zikipatikana na Saudi Arabia, Yemen, Oman katika upande huu, huku watu weusi walikuwa wakifukuzwa katika maeneo hayo, huku wakizidi kusogea katika maeneo ya kushuka chini kama unakwenda Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya na Tanzania. Huku kuna Algeria, Libya, Egypt, huku watu weusi walikuwa wakifukuzwa katika maeneo hayo, huku wakizidi kusogea katika maeneo ya kushuka chini kama kwenda Nigeria na maeneo mengine. 2. Afrika, yani Algeria, Libya, Misri ya kale kwa sasa inaitwa Egypt, Sudan, Ethiopia, Somalia. Haya ni mataifa ya muda mrefu. Mbele kidogo ya taifa la Algeria, Libya, Misri au Egypt kuna bahari ya Mediterania. Ukivuka bahari hiyo unaingia Ulaya, unakutana na Spania ukiwa upande wa magharibi, Ufaransa, Italia, huku ukiwa upande wa mashariki utakutana na Albania, Bulgaria, Romania, Moldova, Ukraine, Belarus. Nyuma kidogo ipo Georgia, Urusi. Hapo kuna mpaka wa kuingia Uturuki, pia kuna mpaka wa bahari ya Black Sea ikitenganisha Ulaya na Asia. B. Egypt, Sudan, Ethiopia, Djibouti. Mbele kidogo kuna bahari ndogo ya Red Sea. Ukivuka unaingia Asia, unakutana na Saudi Arabia, Yemen, Oman, kisha utakutana na bahari ya Arabian Sea na kukutana na India, Pakistan, China na nchi nyingine. Pembezoni utakutana na bahari ya India na hapo utakutana na Kenya, Tanzania, South Africa na kuendelea. Hivyo ndivyo watu walivyoenea duniani kote, huku watu wa Kiafrika wakizidi kusogea na kusambaa kimatabaka kutokana na muonekano wao. Kwa hiyo mimi nimeleta stori hii ili tumjue mchonganishi wa dunia au mgombanishi wa binadamu ni nani, na nani anayetaka kugombanisha, na ni nani anayetaka kugombanisha ili watoto wa Adam wapigane wenyewe kwa wenyewe. Ni lazima turudi nyuma kidogo ya historia. Kwa hiyo hivi sasa shetani ameweka serikali yake chini ya bahari na yeye yupo juu ya kiti cha kifalme, huku akitumikiwa kwa ibada mbalimbali. Na kila siku anatuma askari wake waende kwa kila binadamu ili amshawishi na aweze kumtoa katika uasilia au uhakika au ukweli wa jambo fulani au imani, na ampeleke kwenye wasiwasi wa dhana. Na katika kila nchi basi ujue shetani ana balozi zake. Kwa hiyo shetani alijihusisha na ujenzi na uundaji wa vitu mbalimbali kama rafiki wa binadamu, akatengeneza vikundi vya ujenzi huku akichagua baadhi ya nchi na baadhi ya watu. Kikafika kipindi akafanikiwa kuzoofisha dini kwa kutengeneza makundi ya imani na itikadi tofauti tofauti katika mpangilio huu. Orodha ya dini 9 hadi 10 zilizo na wafuasi ulimwenguni. Akaweza kuwagawa watu kama hivi: 1. Ukristo akaingilia na kutengeneza madhehebu ili awachanganye binadamu kutokana na itikadi mbalimbali. 2. Uislamu akaingilia na kutengeneza madhehebu ili awachanganye binadamu kutokana na itikadi mbalimbali. 3. Shia, Salaf, Ibadh, Sufi, Suni, Agnosticism, Atheism, Uhindu, Ubudha, dini za jadi, Sikhism, Uyahudi. Lakini katika yote hayo kuna moja ni dini ya kweli na aliyobakia ni makundi tu ya watu, ili kila mmoja ajipime kisha ajisahihishe mwenyewe. Kisha shetani baada ya kupita miaka mingi akaja kuwagawa tena watu katika mfumo wa siasa. Akatafuta watu katika maeneo muhimu, maeneo yenye mali, maeneo ya watu wenye akili na utambuzi na ugunduzi, kisha akatengeneza nguvu inayoitwa Soviet na siasa zao za communism. Huku muda huo huo anatafuta wapinzani wa hawa wenye nguvu katika muungano wa Soviet. Akaja na mfumo wa kapitalism, ubepari, ili ushindane na huu wa ujamaa. Kwa hiyo ameweza kuwatoa binadamu katika asili yao ya kumwamini na kushikilia imani na sheria za mbinguni. Kisha akawatengenezea mifumo ya utawala, akiamini ipo siku watakuja kuuana. Kisha akawapa mbinu za utengenezaji silaha za maangamizi.
Kwani vita kwa sheria za zamani na kwa sheria alizoruhusu mfalme wa mbinguni ni vile vitakavyopiganwa katika uwanja wa vita, na atakayeshinda basi atachukua nchi ya mwenzie. Lakini shetani akabadilisha mfumo wa vita katika miaka ya karne ya 18, 19, 20 na 21. Shetani akawafundisha binadamu silaha za maangamizi na silaha za mfumo wa rocket zenye uwezo wa kufuata adui ili binadamu waumizane. Kwa hiyo ukomunisti ni aina ya usoshalisti ambao unasema haipaswi kuwa na tofauti za matabaka katika jamii. Pia ukomunisti unasema watu wa kila sehemu ya dunia wanapaswa kumiliki zana, viwanda na mashamba ambayo yanatumiwa kuzalishia bidhaa na vyakula. Mchakato huu wa kijamii hujulikana kama umiliki wa kawaida. Katika jamii ya ukomunisti hakuna mali binafsi. Mwanzo wa mafundisho haya ya kikomunisti yalikuwa katika miaka 1847. Kisha shetani akaja na mfumo wa kapitalism mbadala wa ukomunisti. Kapitalism yani ubepari. Ubepari ni mfumo wa uchumi ambao biashara, viwanda na vitega uchumi vingine vinatawaliwa na watu binafsi kwa kiasi kikubwa na kwa lengo la kupata faida. Kisha akatengeneza itikadi za kisiasa ili dunia izidi kukua kimawazo na itikadi mbalimbali za kisiasa ili watu waachane na dini. Itikadi ni mwongozo wa kikanuni unaozingatia jamii ama kundi fulani. Kuna aina kuu mbili za itikadi: itikadi za kisiasa na itikadi za kiepistemolojia. Kiepistemolojia ni sehemu ya falsafa ambayo inahusu utafiti wa jinsi tunavyojua mambo. Itikadi ya kisiasa ni upangiliaji unaohusu mawazo ya kimaadili na vipi nchi itaendeshwa. Itikadi za kiepistemolojia ni upangiliaji unaohusu mawazo ya kifalsafa ulimwenguni na jinsi gani watu wanapaswa kufanya maamuzi. Pia kuna aina nyingi za itikadi. Moja kati ya hizo ni pamoja na ukomunisti, usoshalisti ambayo ilikuwa inasimamiwa na Umoja wa Kisovieti au Muungano wa Kisovieti, na ubepari ni itikadi kubwa sana za kiuchumi na kisiasa kwa ujumla. Na hii inasimamiwa na Marekani na nchi za Ulaya Magharibi, huku akitanguliza demokrasi. Kati ya sifa za ubepari kuna ulimbikizaji wa mtaji, ushindani katika soko huria na kazi zinazolipwa mshahara katika mfumo huo. Pande zinazokabiliana zinapanga zenyewe bei kwa makubaliano bila kuingiliwa na mamlaka yoyote ya nje. Ubepari una viwango vingi. Mfumo wa dini, yani watu wawe na imani tofauti tofauti. Tuangalie orodha ya dini 10 zilizo na wafuasi katika karne yetu hii ya 21. Na hapa katika dini, tambua dini ni moja tu, yaliyobaki ni makundi ya watu, kwani mfalme hawezi kuwatofautisha watumwa wake au kuwafanya wasiwe kitu kimoja. Kwa hiyo je, makundi haya mengine yametoka wapi? Zimetoka wapi ulimwenguni? Ukristo watu bilioni 2.2, Uislamu watu bilioni 1.9, Agnosticism, Atheism bilioni 1.1, Uhindu watu bilioni 1, Ubudha watu milioni 380, dini za jadi za Kiafrika watu milioni 100, Sikhism watu milioni 23, Uyahudi watu milioni 15. Wanaoamini teknoloji idadi yao haijulikani, lakini pia kuna watu hawaamini chochote. Hivyo jumla ya watu kutokana na mfumo huu wa dini ni bilioni 523.9, wakiwa wanaamini juu ya nguvu na uwepo wa uungu, lakini katika imani tofauti. Hapa kuna kitu cha kufikiria katika mzunguko wa dini zote hizo, kwani shetani yupo katika kila dini. Pia hata katika sikukuu. Kuna sikukuu hapa duniani ni siku za ushindi wa shetani, isipokuwa zimebadilishwa. Kama utaweza basi chunguza kwa nafasi yako. Kwa mfano, kanisa la Orthodox wao hawaamini Christmas ya tarehe 25 mwezi wa 12. Wao wanaamini tarehe 7 mwezi wa kwanza. Hivyo kila mtu ajichunguze. Itaendelea. Imeandaliwa na Zamaradi bin Adu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.